Stori ya Lazaro kila wakati ninapoisoma inanionyesha hivi ya kwamba Lazaro hali yake haikuwa imekuja kumaliza, lakini ilikuwa ni kwa utukufu wake ama utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekane. Lakini katika hali zetu tunapoangalia story ya Lazaro, uvundo ni kitu ambacho kinakufanya utengwe na watu. Unanipata? Si unajua ukiwa unanuka ama ukiwa katika hali ya uvundo, nani ambaye atakukaribia? Ndio maana hawa dada zake na hawa watu wake waliweka jiwe kubwa, yaani angalau tuzuie uvundo kufika huku nje, maana hatujui watu watasema nini. Uvundo umekuwa mwingi, na uvundo unakufanya utengwe. Spirit ya rejection inaingia na unatengwa, maana watu hawataki kukukaribia. Na si unajua mahali ambapo pana uvundo lazima nzi wanajaa pale. Sasa unaweza kuimagine wewe umeingia kwa matatu, hebu piga tu picha uko kwa watu wengi, ama labda umeingia kwa matatu kuna uvundo. So unajua sasa nzi tu wanakaa tu pale tu, wako tu pale wanaimba tu nyimbo tu zao tu, maana wamepata mahali ambapo wanataka kukaa. Hakuna mtu ambaye atakaa kwenye kile kiti, watu watahepa. Wengine watauliza konda ni nini tunalipa na kuna uvundo. Unajua, yani unatengwa, unawekwa mbali na unawekewa jiwe. Ni kama ishara ya kwamba tumekublock wewe, kaa pale tafadhali, kaa hapo, uvundo ni mwingi sana, pop, unafungiwa pale. Ai, lakini kuna Mungu wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofika hakuangalia uvundo na kufanya huu fu, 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 fu. Hey, hii ni nini inanuka? Alisema ondoeni jiwe, maana ukombozi umekuja siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.